Tukiachana hiyo story, niwapongeze pia Jackie Wolper, mwezi Juni pia umekuwa heri kwa shoga yenu Wema Sepetu amepata mtoto na wewe ni miongoni mwa watu wa mstari wa mbele. Nafikiri kabla ya mtoto kuzaliwa, ni kurudisha nyuma kwenye ile baby shower surprise ambayo mlimfanyia Wema Sepetu. Ilikuwa ni plan ya nani?
Ni plani ya sisi marafiki zake, tuliunda grupu na tukafanya hicho kitu.
Hakuwa anatambua chochote Wema Sepetu.
Yeah. Alikuwa hatambui chochote, tukiongozwa na Auntie Bonita na watu wengine tulifanya hicho kitu. Na yeye alikuwa hajui chochote yani sana tu.
Sawa sawa.
Tena kama jana yake tulikuwa tumeshinda pamoja, tumeachana sijui saa 10 ilikuwa usiku, lakini hamna mtu aliyemwambia.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wamewapongeza sana kwenye ile tukio A-list. Wanasema kwanza mmewa surprise kwa sababu before nyuma hapo watu walikuwa wanajua pengine kwenye A-list na Wema Sepetu kama hamko sawa, lakini ghafla walivyoona kwenye lile swala la baby shower mko pamoja, mliwa surprise wa Tanzania wengi na mashabiki zenu wengi sana ambao mliwa surprise na hivyo. Kuna namna ukuaji wenu mnaona kuna lifestyle yenu binafsi sometimes hamwezi kuiportray labda kwa mashabiki, lakini isipokuwa kwenye vitu vya msingi, hebu mtuone bwana.
Kiukweli yani sio kwamba tunakuwa tunaweza kuwa na bifu hivyo wanavyofikiria wao. Hapana, sio kweli kwa sababu sisi ni watu wazima tayari. Tutakuwa tuna hivyo visununu sununu vya kike. Sisi ni watoto wa kike. Hata kama ni wakubwa lakini tayari ni wa kike. Na ukizingatia Wema ni mtu wa kudekadeka. Kwa hivyo vitakuwepo lakini hatuwezi kwamba eti kufungiana vioo big time. No, no, no.
Sasa.
Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Yeah.
Na baada amejifungua shoga yenu, nyinyi mlikuwa mna furaha ya namna gani? Nimeona hospitali pambe.
Tumefurahi, yeah. Yani sometimes unaenda unamuona kila siku hata unasahau kupiga picha. Kwa sababu yani unasahau kupiga picha, unasahau kuchukua video, yani kwa furaha is too much. Yani tunafurahi kiukweli.
Sasa.
Yani na yeye anafurahia sana kuwa mama na naamini atakuwa mama bora sana kwa sababu ile kiu na upendo alionayo kwa mtoto wake.
Amin.
So tunamwombea na tunamkaribisha. Motherhood bwana is yo.
Si ndio?
Yani hata mtu akuzingue vipi umuoni yani. Unamuona mtoto wako tu. Kwa hiyo tunamkaribisha na nampa pongezi pia.
Si ndio? Unamshauri nini? Sorry, umemshauri nini mara baada alivyojifungua ukiwa kama mama sasa, vitu gani vya kusisitiza kwa kipindi hichi?
Kwa sasa sina ushauri zaidi ya kumwombea na ninamwambia pia amshirikishe sana Mungu ili aweze kumlinda mtoto na akue.
Okay.
Tutaongea baadaye.
Okay.
Ila sasa hivi maombi mbele kwanza.
Sahihi kabisa.
Dada Jackie, ilikuwa ngumu kiasi gani kuitunza siri? Tunajua kama Mungu amefanya jambo ambalo pengine hatukulitegemea. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuitunza ile siri mpaka siku tumekuwa surprised, tunaona? Ilikuwa vipi kumanage kwamba usiposti? Sawa umerekodi lakini usiposti.
Ni ngumu kwa kweli. Ilikuwa ni ngumu sana. Sometimes ulikuwa hata unazima data ili video kisijipost.
Sawa sawa.
Ukiwa una zoom, yani unajua sometimes unakuwa una ile moment una zoom zoom zile video zake, wewe na yeye, una zoom tumbo na nini. Kwa hiyo ni kuna muda unazima data, kikijiposti hapa nimeharibu mpango mzima. Tuko tuna protect kwa tamaduni zetu wanasema kwamba sio vizuri kuonyesha ujauzito before yeah.
Sahihi.
Kwa hiyo tuko tuna protect kulingana pia na wazazi wetu na watu ambao wametuzidi. Huwa ndo kitu wanachokisema. Sijui kuna nini nyuma yake, lakini hata ukiangalia history yangu mimi huwa naonyesha mtoto siku nimemtoka kabisa 40. Tena mimi yani ndo wanisubirigi kabisa mimba natoa siku ya 40, mtoto natoa siku ya 40. Kwa hiyo nafikiri ni tamaduni zetu na nimpongeze kwa hilo. Maana pia kwake naamini haikuwa rahisi. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani muda wote. Kwa sababu naamini kuna baadhi ya video nyingi sana ambazo hajaziposti za furaha ya tumbo lake.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Nimeona walimwengu wametamani ushahidi mzito, wengine mara sijui mtu aoneshe video za zamani, mimba gani ya muda mfupi, na watu wamerudi nyuma hadi katika video za Oktoba wanafanya mambo ya makampeni na nini.
Actually Wema ana umbo la kusema tumbo lake litaonekana sana, lakini pia mbali na hivyo waache husda.
Sahihi.
Yani sisi wenyewe Tanzania, sisi wenyewe kwa wenyewe tunatakiwa tuangalie hivi vitu vya bullying sio vizuri. Kuna msanii mmoja Nigeria alikufa kisa bullying. Yani kuna vitu wanaficha kwa sababu wanaogopa kusema kwenye mitandao. Kwa hiyo ni wasii tu wa Tanzania na watu ambao wako kwenye mitandao sana wasifanye hivyo vitu. Yani usimwambie mwenzio, yani usimshahadie mwenzio kwamba hawezi kuwa na mimba. Yani wewe ni nani?
Kwa hiyo umeweka mipaka ya mtu kutokuwa na mimba. Kwa hiyo yani mtu mwingine anakuwa haamini kabisa kwamba yani eti mtu anaweza akabeba. Yani kwa the way walivyokuwa wameshadadia, mimi ningekuwa sijakaa mwezi miezi miwili na lile tumbo, na mimi ningesema kweli au kweli, unajua kwa sababu mtu unashadadia too much. Lakini sisi tumeshinda, tunamkanda, tunamfanyia massage, tunamfanya nini. Kwa hiyo leo hii unaweza kuja kusema vitu kama hivyo. Kiukweli sio tabia nzuri. Sometimes unamwangalia yule Wema kama dada yako, kama ndugu yako, ukivaa viatu kwamba huyu this is my sister, au huyu ni cousin wangu, au ni ndugu yangu, au ni mtoto wangu, huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wapunguze bullying kwa vitu ambavyo viko serious. Ni wakati wake wa kufurahia yeye na mume wake, mami ni mpenzi wake na mama yake na mashabiki pia kwa ujumla. Kwa hiyo wasitoe nafasi ya kumuumiza mtu na kuwaza kwa nini watu wanahisi kwamba mimi siwezi kubeba mimba. You know, mlihisi hivyo lakini Mungu ametenda. So ni miujiza na kusema utukufu kwa Mungu. Ile ni utukufu kwa Mungu. Yaani Mungu tayari amejiinua na kujitangaza na tumemjua kupitia Wema, you know.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukitoka huko leo tumeamkia siku ya baba duniani na asilimia kubwa yanakuzunguka wameposti wenza wao, anti amemposti Kusa kwa maneno yake, japokuwa posti yake ilikuwa imetupa dongo kwa aliyekuwa baba mzazi wake, nafikiri umeiona. Wema Sepetu amefanya hivyo hivyo, sijaona kwako na nimejaribu kurefresh sana kuliona.
So unajua sauti yangu ni nyororo sana, eh? Ila leo si unaisikia inavyo naumia, yani naumwa. Mi naumwa mwenzenu. Hata hivi nimekuja tu kwa ajili ya upendo, lakini mimi naumwa.
Mama ukashindwa kumposti baba watoto wako,
Hivi sijampost. Nadhani kwa situation ya mimi na yeye sio ya kupostiana. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kuacha kuto kumpost kivyovyote vile.
huna furaha nayo?
No, siwezi kuongelea, lakini mimi situation yangu mimi na yeye tunajua kwa nini siwezi kumpost.
Hivi changamoto hizi dada Jackie ziko wapi kwenye haya mahusiano, kwenye watu ambao watu wanakuwa wamezaa nao? Tuliona pia juzi dada Shamsa pia amelia kwenye video anaomba talaka zote tatu. Umeona? Yaani changamoto inakuwa wapi?
Kwenye situation ya mahusiano huwezi kulia au huwezi kuumia kama wewe unafanya ujinga. Kama ufanye na mwenzio anafanya inauma sana. You understand? Kwa mimi namuelewa. Lakini pia kwa sisi ambao kidogo tumeshakuwa wakubwa, tushakuwa mama, kuna situation ikifikia kwamba mwenzio unaona kabisa anafanya vitu vyote lakini kaheshima na kaupendo kapo, you stay.
Okay.
Lakini ukilikosa hilo inabidi mtu ukae pembeni. Kwa hiyo kama yeye amemsamehe bebi wake au amefuta, kuna nafikiri kuna, ana mizani. Unajua unapoweka mizani yako unaona kwamba ana mazuri mengi kuliko mabaya. Unabidi umsamehe mwenzio kwa sababu pia kuanza mambo mapya ni ngumu. Umjue mtu, eh? Wengine tuna kiu tena ya kuzaa watoto wengine wawili, uanze kufikiria kupata baba mpya, kutengeneza baba aje awapende kina P, you understand? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ukipima mizani kwamba huyu anasameheka, unamsamehe, maisha yanaendelea.
Ile comment yako ndo kwa Shamsa ndo ilitushangaza zaidi kwamba jamani wewe umempata huyu afadhali, sisi tuna makubwa huku.
Yes, of course. Alafu mimi bwana, shida yangu ni moja, sijiwezage kujishikilia. Sasa sijui kwa nini hata niliandika vile. Nilijikuta tu, lakini ni katika pia kumadvise asamehe kwa sababu kuna mengi mazuri. Yeah.
Naomba ile la mwisho kwangu, unaamini nini kwenye malezi ya watoto? Mimi ni mtu ambaye napita sana kwenye peji yako, naona vile ambavyo unawatrain watoto, si mvulana si msichana, wataosha vyombo, watafua nguo, kitu ambacho mashabiki zako wamekuwa wakivutiwa nacho sana tena kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unaamini sana kwenye kumjenga mtoto na kumfanya awe mtu mzima akasimama akawa mtu mzuri?
Mimi naamini katika muda, time. Pata time na watoto wako. Naamini katika kumwombea kwa sababu sisi peke yetu pia hatuwezi, kiukweli kabisa. Huwezi kulea peke yako bila kumshirikisha Mungu, lakini pia Kumuomba Mungu upate pia mlezi mzuri kama dada msaidizi, kwa sababu sisi wamama sio kila muda tunapatikana, tunakuwa available kulinda watoto wetu. Yeah, kwa hiyo mimi binafsi yangu nimepata dada mzuri sana, mwema sana, mcha Mungu, lakini ana upendo. Hilo ni kubwa. So kikubwa mimi ninachoangalia katika watoto kulea, mimi naangalia sana the way nilivyolelewa mimi. Katika history ya watoto tuliozaliwa kijijini na tuliolelewa na wazazi wa Kichaga na wa Kimasai, tuna story ya kuwa na history nzuri na tabia nzuri ya kuwa na hofu ya Mungu, kuheshimu wakubwa, la kufanya kazi. Sisi kwa uwezi kuamka asubuhi ukaenda shule bila kufagia uwanja, yani kila mtu ana kazi yake. Nakumbuka kama kwa mfano Arusha, mimi nilikuwa nakaa kwa mamangu mdogo, na kwa Moshi nilikuwa nakaa Msaranga kwetu. Ni lazima uamke, kama kuna kufagia, kama kuna kulisha ng'ombe, kama kuna kupika chai, kama kuna kuandaa wadogo zako ili uweze kwenda shule. Kwa hiyo na mimi ni kitu ambacho ninajitahidi sana watoto wangu wajue ninachokifanya, siwatesi kwamba wakiamka wafanye. Ila weekend, yani mimi Jumamosi na Jumapili yo lazima utafanya usafi.
Okay.
Ehe, ni mtajifunza kufua, mtaosha vyombo, mtafanya nini, na nimewaandalia shamba lao, Mungu akinibariki vizuri.
Amen.
Yeah, watakuwa wanaenda shambani. Likizo hii ya mwezi wa 6 ni shambani. Waone kuku kule, sio wakikutana na kuku chicha, mimi sitaki watoto wa hivyo. Sijui wakutane na mbuzi meme wanakimbia, Ashike mbuzi, ajue kuchunga mbuzi, ajue kukata majani. Mimi ni hodari sana wa kukata majani na shame. Nakata sana majani, yani ndo nimelelewa hivyo na bibi yangu mzaa baba. Nimekata sana majani. Kwa hiyo hivyo vitu lazima wajifunze. Usipokuwa makini kwa karne ya sasa hivi kidigitali ya simu mkononi, my dear, utajikuta unatengeneza kizazi ambacho sicho na utajilaumu. Basi okay, hawasikii, ni Gen Z, wana masimu, wana ma TV. Lakini tujitahidi sisi kama mama, wewe ulilelewa hivyo?
Sahihi.
Kwa hiyo ukikumbuka kwamba hukulelewa hivyo, basi na wewe utafanya hima kulea mtoto wako ili awe katika maadili ya zamani. Sasa hivi wazazi wanatakiwa wewe busy sana na kulea watoto.
Si ndio?
Simaanishi kwamba kujua kazi, kujifunza kazi ndo malezi ndo nini, lakini for me my dear, utafua, utapika, utadeki, ehe, michezo shule Jumatano na Ijumaa wanafanyaga michezo. Kwa hiyo siku moja moja bonus nimejisikia ndo wataenda kwenye michezo.
Ndio. Sasa mimi hapo kwa kumalizia.
Basi.
Siku nne umepost pia kwenye Instagram yako kwamba huyu wa sasa hivi huyu bwana in case akitaka kuchoropoka huyu inabidi tupambane, yani tutafute namna vyovyote hivi inabidi abaki. Wakati huo umetoka kupost na Lila Shamsa, kama umetuchanganya Wolper, tunajua labda pengine una penzi jipya, labda yule kijana ndo amejitokeza.
Hatuelewi. Tunachanganyikiwa dada Jackie.
Mimi kwangu mwenzenu ni mbali. Lisaa lizima nafika.
Ndio.
Mimi bwana, kitu kimoja huwa sifichi. Nikiwa penzini nitawaambia na nitamposti, kwa hiyo hamna shida.
Kwa upo. Upo.
Yani nikiwa
Ah, upo.
nikipendana.
Asante.